Rasmi mwezi wa Juni. Daniel Kariuki, KTN.
Kwingineko, viongozi wa kaunti ya Turkana wamekashifu vikali mauaji ya Wakenya wanne katika eneo la Todonyang mpakani pa Kenya na Ethiopia siku mbili zilizopita. Wametaja kisa hicho kuwa ni cha kinyama na kinafaa kukashifiwa vikali. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan anaarifu zaidi kutoka kaunti hiyo ya Turkana.
Wakiongozwa na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai, wanne hao waliuliwa walipokuwa wakielekea kuvua samaki katika ziwa Turkana ambapo walivamiwa na majangili kutoka jamii ya Merille ya Ethiopia.
Mimi ningependa kushutumu mauaji hayo kwamba watu wa Turkana wameuliwa, sio tu mara moja, wameuliwa zaidi ya mara 5. If you go to Todonyang today and you witness the kind of graveyards that are there of people who are massacred every day, that thing brings a lot of pain into the leadership of Turkana County.
Viongozi hao wamesisitiza kuwa serikali inafaa kuwatuma maafisa wa usalama wa kutosha katika mpaka huo, huku wakimnyoshea kidole cha lawama waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa kufeli kutimiza ahadi ya kuongeza polisi wa akiba NPR, ila aliongeza sare tu.
Murkomen alisema ataongeza bunduki. Dakika la mwisho ililetwa uniform. Sijui uniform ndio itakuwa NPR itakuwa tumeongezewa. Kwa sababu hata ukivaa hiyo mavazi na una ulinzi itakuwa ni nini?
Kamishna wa Turkana Julius Kavita amesema wamepokea miili hiyo 4 na inahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Lodwar.
We wanted to confirm to you already we have 4 bodies.
Wakazi wametakiwa kuwa na utulivu huku maafisa zaidi wa usalama wakitumwa eneo hilo kuimarisha usalama. Haya yanajiri baada ya tukio sawa na hiyo kufanyika mnamo tarehe 22 Februari mapema mwaka huu kufuatia mauaji ya wavuvi zaidi ya 20 katika eneo hilo hilo la Todonyang.
Nikiripotia runinga ya KTN nikiwa Todonyang, Turkana Kaskazini, mimi ni Mike Ekutan.
Naam, tukitoka Turkana tuje hapa jijini Nairobi. Mbunge